Ya mji. Tulikuwa tunasikia kipindupindu huko Tanganyika, huko Msimbo na maeneo mengine, lakini leo kiko Mpanda, na ndio maana anasema leo tumeamka na wagonjwa pale zaidi ya 10 pale Msemula, lakini wanatoka miongoni mwetu. Hamwezi kujua tu jirani yako au ni nani. Sasa hili ambalo amelitoa hapa afisa afya, ndugu zangu, sio lele mama. Kipindupindu sio lele mama, kinaua dakika chache sana. Kwa hiyo maelekezo ya kuchemsha maji, maelekezo umepewa kidonge utumbukize katika maji, maelekezo ya kuhakikisha kwamba unakuwa na choo ambacho kinafuniko, choo bora ambacho hakitaruhusu inzi kubeba kinyesi kibichi kupeleka kwenye chakula chako, yanafanyiwa kazi. Lakini vile vile kuna vyakula, nimeona hapo kuna maandazi, kuna vyakula, kuna nini. Ndugu zangu, hakikisha yanafunikwa vizuri kabisa, kwa sababu hata hicho chakula pia kile ambacho kiko jikoni tujitahidi kiliwe na moto wake. Kina mama oye, tuna watoto humu ndani ambao tunafanya biashara zetu za kiujasiriamali, lakini bado maisha lazima yaendelee ya kuzaa watoto. Sasa watoto tunao humu ndani, kuna masuala ya usafi wa masuala ya kinyesi. Nimepita huko nimeona kwamba kuna baadhi ya watu wana watoto wao kijisaidia wanaweka kwenye karatasi alafu wanaweka chini ya meza. Jamani, hiyo haki? Hiyo ni haki? Kwa hiyo marufuku. Na hapa sasa watendaji, ukiacha masuala ya mtu wa soko, tutawaagiza hapa hakikishe kwamba wanakagua vitu kama hivyo. Tuhakikishe kama kuna takataka ambayo ya mtindo huo, hakikisha basi unaondoka nayo.
Kwa sasa hivi yoyote ambaye atakiuka kufata utaratibu wa kisheria kuhusiana na masuala ya usafi, huyo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Usipofanya usafi kwenye eneo lako, kuanzia hapo unapotuhudumia mpaka majumbani huko na maeneo mengine, utachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ndogo za halmashauri, lakini kuna sheria pia zinasimamia masuala ya mazingira, na kuna miongozo ipo kuhusiana na namna ya kushughulika na haya magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo ndugu zangu, msipochukua hatua kuanzia leo, ikigundulika hapa kwenye eneo lenu hili ambalo mnahudumia watu wengi sana kuna hiyo changamoto, basi mjue kabisa serikali tutachukua hatua. Eneo la kwanza litakuwa linalohusika na vyakula, tutafunga. Na hapa mtu wa afya umezungumza, umeshapita kwenye migahawa, kwenye vilabu huko na kwenye mpite, sababu vilabu vya pombe wengine wanakunywa kwa kushirikiana. Kote mpite. Kama mmetoa siku 7, sijajua mmetoa siku ngapi? Mlipewa siku 3. Toka lini? Kuanzia jana mmepewa siku 3. Maanake mazingira yana hali mbaya sana, si ndio? Zaidi hapo zikiisha kafunge mpaka mtakapokamilisha. Bila kuchukua hatua kama hizi, mtaumwa wengi, tutapoteza nguvu kazi, uchumi wa familia utayumba na kila kitu kitayumba. Hata sisi watumishi na viongozi kazi zetu zitayumba. Badala ya kushughulika na mambo mengine, tutaanza kushughulika na magonjwa haya ya mlipuko. Kwa hiyo kama umepewa utaratibu wa kufuata kwenye migahawa, kwenye vilabu na maeneo mengine yote yanayohusika na masuala ya utoaji wa huduma za chakula, kama hujatimiza kinachotakiwa hata kidogo, kwa kweli hakuna sali ya Mtume.
Tunashukuru sana kwa operation iliyofanyika leo, wakiwepo viongozi wa serikali kutoka ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na jopo lote lililokuja huku kwetu kata ya Kazima, mtaa wa Rungwa, soko la Msufini.
Wafanyabiashara unawaambiaje?
Wafanyabiashara mimi nawaambia kwamba waendelee kufanya usafi kwenye maeneo yao wanaofanyia biashara. Ina maana ili zoezi la leo liwe endelevu.
Na changamoto za magonjwa ya milipuko, kwa sababu mfanyabiashara unapofanya biashara, fanya usafi kwenye eneo lako, na wasisubiri kwamba watu wa usafi wanapofanya usafi pale, hata biashara zao zinaweza kuvutia mteja, kwa sababu eneo linakuwa ni rafiki.